Maana yake sisi wataalamu ambao walioko serikalini wajiongeze, watambue kwamba injini ya uendeshaji wa uchumi wowote katika taifa lolote ni sekta binafsi. Na mtu yoyote ambaye anaichukulia sekta binafsi kama ni watu ambao wamekuja kuchukua na kuharibu, huyo mtu ni sawa na mwingine, sio mzalendo, ni sawa na mtu anayeamua kudeclare taifa lake liendelee kuwa maskini, liendelee kuwa na uchumi mdogo. Lakini hao watu sisi ambao tuko kwenye sekta ya umma, sisi ambao tuko kwenye sekta ya umma tunasahau kwamba yeye anaamka asubuhi, anaenda kazini, anavaa shati, anapanda gari, lakini anasahau kwamba mafuta ya gari analoliendesha, anasahau kwamba mshahara anaopata. Maanake ukija kwenye sekta binafsi, wao wanafanya kazi, wanalipana wenyewe mshahara. Lakini hao walioko kwenye sekta ya umma, anaamka asubuhi, anapanda gari na mafuta na dereva amelipwa, anafika kazini, anasahau kwamba hiyo mafuta ni kodi aliyolipa sekta binafsi. Anasahau kwamba mshahara wake ni kodi aliyolipa sekta binafsi. Kwa maana yake anapo deny sekta binafsi baadhi ya mambo ya msingi ambayo anafanya sekta binafsi ife, maana yake anasema yeye asipate mshahara. Maana yake anasema zifungwe ofisi zao. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini ya pili, kuna mambo madogo mno ila yanachukua muda mrefu sana. Kuna mambo ya kuamua tu, wala hahitaji vikao. Lakini kwa sababu sijui ni uwezo mdogo au uoga wa kufanya maamuzi, watu wetu wa serikali, kitu kidogo ambacho unaweza hata ukaamua na mke wako nyumbani, unaitisha kikao cha wasomi zaidi ya 20, 40, mnakaa mnajadili alafu mnalipana hela. Kuamua mambo madogo madogo. Tufike tuwe ni watu ambao tunaamua, hata kama ukikosea utarekebisha mbele. Amua mambo yaende. Tunataka nchi ikimbie, tumeshaachwa sana. Muda wa vikao haupo. Ulisoma shule, kama ulisoma shule si unajua kuna sababu gani ya kuogopa kufanya maamuzi? Lakini wewe.